Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mnamo tarehe 14 mwezi wa 8 majira ya saa 9:50 alasiri, mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Tundu Lissu alifika wilaya ya Hai katika ofisi za chama maeneo ya mtaa wa Bomani, kata ya Bomang'ombe, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kutafuta wadhamini katika jimbo la Hai. Aliongozana na viongozi mbalimbali wa chama hicho akiwemo Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa na Mheshimiwa mbunge Aikaeli Freeman Mbowe. Akiwa pale Boma, mgombea pamoja na msafara wake alifanya mkutano kwenye eneo la ofisi za Chadema wilaya Hai, na kabla ya mkutano kuanza, kulitokea kikundi cha vijana waliokuwa nje ya ofisi hiyo kwenye lango kuu la kuingia, yani getini, ambao walianza kurusha mawe kuelekea eneo jingine nje walikokuwemo vijana wengine waliokuwa wanakwenda kwenye mkutano. Urushaji huu wa mawe ulisababisha kutawanyika kwa vijana waliokuwa wanakuja kwenye mkutano, lakini pia ulisababisha majeruhi, ambapo watu wanne waliumia sehemu mbalimbali za miili yao kwa kujeruhiwa na mawe hayo, na watu hao wametambuliwa na wapo katika hospitali ya wilaya kwa matibabu. Kutokana na vurugu hizi, amekamatwa mtuhumiwa mmoja aitwaye Godfrey John mwenye miaka 25 kwa tukio la kujeruhi. Huyu ni mkazi wa Tukunyema, Kingereka, wilaya ya Hai. Vijana wengine ambao walihusika na tukio hili wanaonekana kuwa wametoroka katika maeneo ya Hai, lakini wanaendelea kutafutwa. Hata hivyo, mkutano uliendelea, na wakati mkutano huu unaendelea, kundi la vijana wengine waliokuwa nje ya ofisi ambao inawezekana kuwa ni wale waliopigwa mawe mara ya kwanza, nao walirudi na kuanza kurusha mawe, hali iliyoongeza vurugu tena mara ya pili, ijapokuwa hakuna majeruhi waliotokea katika awamu hii ya pili. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwepo kwa uwezekano wa vijana waliorushiana mawe mara ya kwanza na ya pili kuwa makundi haya ya vijana huenda yanafahamiana na tayari ni makundi yenye uhasama kati yao. Hili ndilo lililoleta hali ya vurugu katika tukio hili, na kwa sababu hiyo, wakati uchunguzi bado unaendelea, ninawataka vijana wote wilayani Hai kuacha mara moja makundi ya kiuhasama na hasa wakati huu wa uchaguzi. Ninawataka pia wanasiasa wote wilayani Hai na popote katika mkoa wa Kilimanjaro kuacha mara moja tabia ya kuwatumia vijana kufanya vurugu katika nyakati mbalimbali na kwa matukio mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu. Ninalitaka jeshi la polisi kuwa macho wakati wote na kubaini aina yoyote ya vurugu zinazoweza kutengenezwa kwa lengo la kuchafua taswira ya mkoa wetu na kuharibu utaratibu wa uchaguzi. Hii si asili ya watu wa Kilimanjaro na si asili ya Watanzania kuhasimiana hivi kwa nyakati ambazo tunahitaji kusimama pamoja. Ninamtaka mkuu wa wilaya ya Hai kuniletea taarifa ya maandishi jinsi alivyoshughulikia swala hili sambamba na kuhakikisha usalama wa raia na mali zao katika wilaya ya Hai. Ninaamini kuanzia sasa wakuu wote wa wilaya katika mkoa wa Kilimanjaro watakuwa makini na dalili au aina zozote za uvunjifu wa amani na uhalifu wowote katika kipindi hiki cha maandalizi ya uchaguzi mkuu, wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi wenyewe na wakati wa upigaji kura. Aidha, ninatumia fursa hii kuwaomba viongozi na wanachama wa vyama vyote vya siasa pamoja na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kuwa watulivu, kuendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa sahihi juu ya matukio yoyote yanayoashiria uvunjifu wa amani na kulipatia taarifa sahihi jeshi letu la polisi Wakati wakiendelea kubaini wahusika wote wa tukio hili na matukio mengine yanayofanana na hili yanayoweza kutokea. Tunaviagiza vyombo vya usalama kuwa macho na vitendo vyovyote vya uhalifu vyenye nia ya kuvunja amani na utulivu na kuhakikisha kwamba wahusika wote wanachukuliwa hatua na wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Asanteni.